Sababu namba moja, inawezekana kabisa matumizi yako ni makubwa kuliko kipato chako. Mshahara wako ni 200,000, lakini matumizi yako kwa mwezi yanaenda mpaka 400,000. Utapata wapi kiasi ambacho kitakusaidia wewe kuweka akiba? Kwa hiyo kagua matumizi yako, anza kukagua matumizi yako. Unajua kuna matumizi madogo madogo ambayo watu huwa wanayachukulia poa, kumbe ni matumizi ambayo yanakula sana pesa za watu. Vitu kama vocha, vitu kama vinywaji. Unajua kuna mwingine kila akipita atanunua skrimu, kila akipita atanunua muhogo, kila akipita atatafuna karanga. Ni matumizi madogo madogo, lakini ni matumizi ambayo ukija kutulia ukipiga mahesabu ni pesa nyingi sana. Vitu kama vocha, mwingine anaweka vocha kila siku, yeye ni kuweka vocha. Anaweka vocha wiki, baada ya siku 2 imeisha, anaweka nyingine. Ni pesa ndogo ndogo ambazo zinaongeza matumizi ya mtu. Kuna mwingine hawezi kukaa bila kunywa soda tatu kwa siku. Ni vitu vidogo vidogo, kwa sababu inaonekana ni fedha ndogo, soda shilingi 600, baada ya mwezi umekunywa soda nyingi sana ambazo zinagharimu kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo angalia na chunguza matumizi yako ya kila siku. Inawezekana unatumia